Pride.
Nikisema wanawake oye, tunapunga mkono oye, wanawake oye! Gwajima, hizo ni sauti chache tu za wanawake wa kata Msasani, kwa sababu hawa ni wanawake wa tawi moja.
Sikujua kwamba Tanzania panaweza pakawa na eneo mahala ambapo Watanzania wanaishi mahala pachafu kama hapa. Ilikuwa ni huzuni sana kwangu. Na tangu wakati ule nikawaambia kama nitashindwa kuondolea tatizo hili basi mimi siwezi kuwa mbunge mara ya pili tena. Nilisema tangu wakati ule.
Dada, hey.
Lakini bahati nzuri mkapiga kula, mkamchagua ndugu yangu diwani Luka, mkanichagua mimi na mkamchagua rais wetu wa wakati ule John Pombe Magufuli pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan. Tukachaguliwa kuwa viongozi kupitia Chama cha Mapinduzi. Na mara nyingi viongozi wakichaguliwa wanapotea moja kwa moja, huwezi kuwaona tena mpaka baada ya uchaguzi tena. Sasa mimi sikuonekana mwaka wa kwanza ule kwa sababu nilipewa kazi ya kutembea Tanzania nzima kumsaidia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Hey, na shoot hapo.
Bahati nzuri au bahati mbaya, nilipochaguliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chama cha Mapinduzi kikatoa nafasi 15 za watu ambao wanatakiwa kuchaguliwa waingie kwenye halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ili wamsaidie Mama Samia Suluhu Hassan kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Waliomba watu wengi sana, almost wabunge wote, mawaziri almost wote, waliomba watu zaidi ya 4080. Lakini Mungu akanijalia nikachaguliwa mimi kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, msaidizi wa Mheshimiwa Rais kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nikajikuta na kofia mbili. Kofia ya kwanza ni kofia ya chama, kwamba ni kiongozi wa chama. Kofia ya pili ni kofia ya mbunge, kwamba ni mwakilishi wa wananchi. Kwa hiyo kila mahali ninapokwenda ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, alafu pia ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Kawe. Na kwa sababu hiyo nimekuwa sasa makini, nimezunguka nchi nzima kumsaidia Mheshimiwa Rais. Tanzania yote ina halmashauri 184. Mimi nimetembea halmashauri 162. Kila mahali nimefanya mikutano, nimemjenga rais wetu, nimejenga nchi yetu na nimejenga chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Sasa kazi hiyo nimeimaliza, nimerudi sasa jimboni. Wanaonusa jimboni sasa nuseni kwa tahadhari, mwenye jimbo yupo. Sasa nuseni kwa nini? Kwa tahadhari, mwenye jimbo yupo. Sasa mimi naamini mambo kadha wa kadha. Ni wajibu wa serikali kuwaletea watu wake maendeleo, hata kama mbunge asingekuwepo, kwa sababu mbunge anachaguliwa na wananchi ili abebe kero za wananchi azipeleke serikalini, na serikali inazijua hizo kero, lakini mbunge aendelee kukumbusha kumbusha ili kwamba serikali watimizie wananchi maendeleo. Hata kama mbunge hayupo, serikali inajua wajibu wake wa kuwaletea watu maendeleo. Mimi nilipoingia kuwa mbunge nikasema nataka niwe mbunge tofauti na wabunge wengine. Karibu kwenye kila kata nataka niache alama ambayo nimefanya kwa pesa yangu mwenyewe ya mfukoni. Pesa yangu mwenyewe ya mfukoni. Na hii ndiyo vizuri kuchagua mbunge mwenye pesa kidogo. Ukichagua mbunge maskini hawezi kukusaidia. Si ndio jamani? Kwa hiyo pamoja na kwamba serikali inawaletea watu maendeleo, nikasema na mimi niweke fedha yangu binafsi. Nikaanzia kata ya Kunduchi. Tangu wakati wa Halima Mdee, wakati wa Adam J, wakati wa Rita Mlaki. Pale Pwani msikitini pale kulikuwa na mtaro. Mvua ikinyesha maji yanajaa msikitini. Watu wanashindwa kuabudu, na hiyo imeshindikana. Mtaro wa mita 300. Mimi niliamua kutoa mfukoni milioni 48. Nimetengeneza mtaro huo kwa pesa yangu binafsi, sio ya halmashauri, sio mfuko wa mbunge. Nilipomaliza pale nikaamua kwenda pale Chasimba.
Chasimba, watoto wa Chasimba wanatoka Chasimba juu, wanatoka Wazo kwenda kusoma kule chini kabisa Kunduchi. Lakini nikaamua niweke alama hapa. Nikaanza kujenga shule ya msingi ya serikali kwa pesa ya mfukoni. Nimeanza kujenga shule ya msingi ya serikali, nimemaliza, nimeezeka, na mwaka huu wanafunzi wataanza kusoma pale. Ni pesa ya kutoka mfukoni, sio ya halmashauri wala sio ya mfuko wa mbunge. Lakini baadaye nikasema pale ndugu zangu pale Wazo, pale Machinjioni, mtaa wa Wazo na mtaa wa Kilimahewa kuna mto mkubwa. Kabla sijawa mbunge, watu 7 wamekufa pale, wamechukuliwa na mto. Nimeanza kujenga daraja kwa pesa ya mfukoni. Siongei habari ya halmashauri, kwa pesa ya mfukoni. Daraja sasa hivi limegharimu kama milioni 98, nimeweka chuma na ndani ya mwezi huu daraja litapita pale ya fedha ya mfukoni. Nilipomaliza pale wiki iliyopita nikahamia hapa Bonde la Mpunga. Nikasema nataka ndugu zangu niwatengenezee mtalo. Mtalo utatoka hapa, nitaifuata mitalo yote mpaka mitalo yote nitaifunika, nitaimaliza. Na nimeanza nayo kwa pesa yangu ya mfukoni. Hakuna halmashauri hapo. Na ndio maana pesa ya mfukoni haiibiwi, huwezi kuiba. Kwa sababu mwenyewe si yupo. Si ndio? Tumekuja hapa nikazungumza na kina mama. Namshukuru sana mama yule pale nyuma, sijui jina lako, jina lako. Nilipofika mara ya kwanza alizungumza sana. Jamani, sasa tumeachwa uchafu. Nikasema mimi nitaanza. Lakini nitaanza kwa fedha nilionayo. Tumekuja hapa tukaanza kuchimba, kufanya usafi. Nikawa na walipa wanaofanya vibarua kwa fedha ya mfukoni. Tumefanya na vijana wangu hapa, tumemaliza. Nikawahakikishia kwamba Jumamosi hii tunaanza kufunika mtaro. Tumeenda leo tumenunua material, tumenunua nondo tani 1, tumenunua mbao, tumenunua vifaa vya almost milioni 13 sasa hivi tumeleta hapa. Na usiku wa leo tunaanza kufunika mtaro. Hakuna mchezo. Sawa sawa? Hapo mimi sijaongea oh halmashauri imefanya, oh fulani amefanya, naongea mimi mwenyewe. Na ndio maana ni vizuri kuwa na mbunge mwenye hela, si ndio? Ukiwa na mbunge maskini atakusaidiaje? Mimi sijisifu kabisa. Lakini mimi nimebarikiwa sana na Mwenyezi Mungu. Amenibariki sana sana sana. Na mimi ninazo kusema kweli. Ninamiliki ndege za kwangu mbili, sio mchezo, si ndio? Na mimi nilisema nitamsaidia Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuchochea maendeleo, kumsemea, na mahala ambapo naweza natoa nilicho nacho. Tuna rais mzuri sana. Mama Samia ni mama mzuri sana. Kwanza ni mama anayesikiliza, ni mama mwenye huruma, na sasa sisi wabunge wake tuko pamoja naye kumsaidia. Kwa hiyo leo imekuwa ni siku sasa ambayo kwa mara ya kwanza tunazindua kutengeneza mtaro huu. Mara ya kwanza nilipofika wananchi walisema jamani tufunike. Mimi nikawa naona jamani tukiufunika ukiingia uchafu itakuwaje? Lakini wananchi wakasisitiza tufunike kwa ajili ya hatari za watoto wetu. Kwa sababu kufunika ni gharama kubwa sana. Kipande tunachoanza hapa kina mita kama 12 tu ambacho tunaanza kufunika leo, lakini almost milioni 13 na sehemu. Baadaye nikatafakari nikasema fedha haina maana ukilinganisha na maisha ya watu. Kwa hiyo nimeamua tufunike mtaro wote. Tunaanza kuanzia leo, tutakwenda na mitaro yote mpaka mwisho, tutakwenda mpaka mwisho kabisa kule. Nimegundua mitaro ya maji hapa ina sababu kama chache tu. Kwanza ni mvua. Sababu ya pili ni maji yanayotoka kwenye nyumba za watu. Kuna maji ya kufulia, kuna maji ya kuoga, kuna maji ya kuosha vyombo, kuna maji yanayotoka juu ya mabati ya watu. Tutayafata hayo, tuyatengenezee utaratibu, tufunike mitaro na maeneo haya yawe safi kabisa, iwe safi kweli kweli. Kwa hiyo leo ndugu zangu, ni siku ambayo sasa tunazindua kuanza kufunika mitaro ya hapa. Mambo ya uchafu eneo la Bonde wa Mpunga sasa ni kwa heri mwalimu. Wamama wa Bonde la Mpunga kama mnavyong'aa, mtaendelea kung'aa vile vile, hakuna uchafu tena. Sawa sawa?
Wanawake ni wale wale.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.